Walipodoa msichana rafiki yangu mpaka bwanake akalia.
Ndio hiyo.
Anasema, wile alifanya ni wewe kweli? Mmeninyang'anya, sio yeye.
Wajua?
Kuanzia hapo nikasema hii dunia watu wanaweza chezea wenzao.
Ndio hiyo. Na ukipata pia mdada hivyo, mkimbie kwenye swimming pool. Wewe mueleze tu kwamba mimi nataka nikupe. Mwambie tu, mimi naona kuna muda, si twende tukachukue lunch. Au amua tu kwenda hasara. Nenda pale hotelini, nunua lunch, chakula cha mchana mnakula pamoja kama nini, alafu mnaingia pale kwenye swimming pool. Kwanza mwambie kabisa kuja na swimming costume, unajua?
Kuna siku moja hiyo kitu ilifanyika hapa Ugunja.
Yaani mwanaume kampeleka mdada pale kwenye
Hapa tauni. Lakini alikuwa mwanaume. Umejua aligunduliwa wapi? Akienda kwa hizi mabaa.
Yaani mwanamume mwenyewe kajipamba kama mwanamke.
Alikujia mtu.
Subhanallah.
Ameitwa, amekula pesa zote, amefanyiwa chochote unaweza fanyia msichana. Sauti ni moja. Lakini wakati alikuja amejivaa kama mwanamke kweli. Mwishowe waligundua kwamba ni kijana. Ukichezesha watu wa mjini utoboe, ukirudi nyuma wewe ni maseneri bwana.
Wewe ni hatari bwana.
Sasa dakika ya mwisho aligunduliwa. Alichapwa na watu wa nduthi hao bodaboda walimchapa ile mbaya sana.
Yaani wanaume kabisa kajipamba na weka matiti makalia katengeneza.
Hapa tu Ugunja. Story iko. Hata ukitaka kupata mwenye alimchapa unaweza pata mmoja wao.
Mtawezi kubali kwamba alichapa mtu.
Amekula wanaume. Anakuambia anajipodoa, amejirembesha, amepaka hii vitu mpaka amevaa.
Sasa hivyo pia walituona naye huyu kwenye mtandao ama walipatana vipi?
Sasa mwenye alimuita si alimwacha. Akishajua hiyo maneno akamwacha, sasa bangaize. Na yeye pia una ile nini usichana wake anajidai sasa, anasema nimeingia mjini, vijana wako hapa, nitapata tena ingine.
Anaingia kwenye bar, anaingia kwenye klabu. Hatari hiyo.
Imefanyika.
Hatari bwana.
Tumeshuhudia tukiona.
Fresh kabisa.
Tumekaa na yeye na akaniambia hebu nipige hii simu yako nione mwenye atashika. Ananiambia ako hapa karibu. Kuna mtu amenitesa. Wakati alikuwa anafinya simu ya mwingine akaona shushu. Hata amejiweka unasikia?
Ilibidi amhepe.
Amejifunga na ni mrefu na huyu ni mfupi na ni black.
Ilibidi amhepe.
Ni mshosho mpaka anatembea amechoka kiasi.
Kwa sababu
Lakini sauti, hey, waya.
katengeneza.
Hey, sauti nyororo. Sasa jamaa alitumia pesa wakati alikuwa anamtumia fare akuje.
Akina dada watatumiza.
Sasa pesa yake iliisha.
Aha.
Sasa hapo pia watu wakamchezea pesa yake yenye ilibaki, ile hela yake yenye alibaki nayo alipokonywa kwa stage. Unajua tu mambo ya stage. Alipokonywa. Wakati alipokonywa akashindwa sasa atafanya aje?
Yeah.
Ikabidi atafute mtu anaweza kumsaidia rudi village.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Hamjambo washikaji wetu sehemu zote ambapo mpo. Kama kawaida niite Ahmad Khalif kijana mashavu mashavu. Wajua kama kawaida mimi napenda kutabasam, kile ambacho nisio kienzi ni ushambwega. Leo kidogo mtatuia radhi, ndugu yetu Milton Juma hayupo karibu kwa sababu zile ambazo haziwezi zikaepukika, ila najua kwenye awamu nyingine najua tutakuwa pamoja. Ila tuna ndugu yetu hapa hivi atajitambulisha, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, ni mzoefu hapa, ila kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kumuona, nitamuomba aweze kujitambulisha ili tuendeleze mjadala wetu wa siku ya leo.
Naam kaka. Oh, asante sana wasikilizaji wetu. Naitwa Godfrey Ochieng Onyango, hashtag Baraka wa Sigomere. Niko ndani ya DURB Radio. Karibuni sana.
Kabisa kaka. Shukran. Bwana kaka, unanipa taarifa zingine hapa hivi ambapo kidogo zinanitia wasiwasi. Nimesikia wakora sijui walikuvamia wapi, sijui nini.
Hey, kaka bwana, imekuwa changamoto,
Hivi kidogo Baraka, kama sio mkono Mwenyezi Mungu tungesema Baraka tumuoni tena.
singekuwepo.
Na imekuwaje? Hebu ulikuwa unapitia barabara gani hiyo?
Ni kweli kabisa, singekuwepo.
Kutoka Kisumu
Hii barabara yetu tu kutoka Ugunja ukienda Sigomere, mahali inaitwa Sigomere.
ukielekea Sigomere.
Ai.
Ukitoka Ugunja Junction ukielekea upande wa Sigomere.
Hiyo kalami inaenda Western.
Aha.
Kuna vijana wapo.
Sasa walikutega wapi haswa?
Hata wakunitega, nimekuta nao wakitembea tu. Wanatembea tu, unafikiria mtu ako maziara zake. Kulikuwa na matanga mengine hapo kwa boma nyingine karibu na barabara shuleni Gotosimbo hapo.
Aha.
Lakini mimi sikuwa na habari yote, juu mimi nilikuwa naenda shughuli zangu. Kawaida na hiyo barabara napitia kila siku asubuhi na mchana, saa zingine nimetoka safari mbali, Homa Bay, Migori, narudi saa 9, saa 7.
Pole sana. So ina maana hivyo walipiga, walitumia mawe, rungu ama ni kupiga vioo vya gari?
Kuna mafimbo walikuwa nazo, inakaa mkuki, ni miti tu size mrefu hivi. Ukiona design walirusha ni kama walirusha kama wapige hesabu ya mkuki inipate hivi. Unaona, juu nilikuwa mbele, gari inakuja, mnapitana na hao. So wako mbele yako. So nikaona mamiti zingine hapo kwa barabara, si ati wameweka roadblock. Ni kama walirusha gari ingine, hiyo kitu ikabaki hapo. So nikahepa hiyo kitu juu kama wewe ni driver sio lazima ukanyage kitu umeona. Lazima uhepe.
Lazima uhepe.
Hujui ni msumari ama mawe ama nini.
Kabisa bana.
So nikiona watu wako mbele, unaweza kisha taa ile fuli kuonyeshe ni watu, kuna jam, kuna nini. Sasa sijui hiyo taa ndio iliwapea wakakasirika wakanirusha hizo mamiti. Bahati mzuri tu.
Bana, vijana mpende kufanya kazi, mwache vya urahisi jamani. Sasa mtu ako safari zake hajauliza kitu, nyuma mrusha kwa mawe. Lakini ama tashwishi tuachia Mwenyezi Mungu kwa hayo. Ila cha muhimu ni kwamba upo mzima.
Niliponea chupuchupu, gari limeumia.
Gari umia, unajua hapo kuna mihela.
Gari imeumia sasa, inabaki hela sana.
Bana, mtume kitu angalau hata tusaidie ndugu yetu bana. Bana tumpigie pole angalau. So kaka, leo kile ambacho nilikuwa nimepanga tuweze kuzungumzia, sijui ushawaenda kwa blind date, blind date.
Blind date.
Yani unakwenda kukutana na mdada ambaye haujawahi kukutana naye kwa maisha yako, labda mmezungumza, mmepatana pale kwenye mtandao, ima kwenye Facebook, ama mkajipata kwenye group, mko kwenye WhatsApp group moja, ukapata nambari yake pale, ama ukawa kwenye Twitter ama Messenger, whatever platform ya online, mkaanza kuchat, mnazungumza, hata nambari mnabadilishana, mnapigiana simu.
Naam.
Sasa ikafika pale ambapo mnataka kwenda kukutana ni moja kwa moja, Yeah.
Ana kwa ana.
Wajua hii mmekuwa tu mnatumiana tu picha kwenye WhatsApp au wapi hivi, ila moja kwa moja hamjaionana.
Kwenye simu. Oh, jambo kama hicho imewahi tendeka.
Pale labda umemwona picha, Umemwona mtandaoni pale ukamfuata mpaka tupatane, mfano wa Facebook kwa mfano, ukamwona mdada pale.
Lakini umemuona mtandaoni. Lakini kaka, mimi nimekuwa na bahati mbaya, nimejaribu kufuata hiyo mtandaoni sipati.
Hiyo mtandaoni.
Hata nikituma message kwamba nifuate nyuma sioni. Sasa nionekana sura yangu ni imebanjuka. Unajua sura ya runu ya mtandao nataka ile imejipodoa.
Unajua hauwezi kuwa unateseka kwa maisha halisia alafu mtandaoni pia unateseka. Unajua mtandaoni bana, piga picha kwa Range Rover ya mtu, piga picha kwa bonge la mansion.
Kaka, nimejaribu upande wangu ndio sijapata. Labda kwako kama unaweza ambia wasikilizaji tujue.
Piga
Mimi upande wangu ile imefanyika kwangu nakwambia.
bana, hebu sikiza hii. Kuna mkaka mmoja katoka sehemu anakwenda kukutana na mpenzi, Ila mpenzi ambaye hajawahi kukutana naye, wanaenda first date.
Naam. Yes.
Kufika pale anaangalia ile picha kwenye simu, alafu anamwangalia mdada, anarudi anaangalia tena, anapiga anasema hapana. Anaona watu wawili tofauti kabisa. Yaani watu wawili tofauti. Yaani kama kidogo maji na mafuta. Hauwezi ukalinganisha mbingu na ardhi, hauwezi ukalinganisha kabisa.
Naam.
Unampata huyu mdada yani kule upande ule mwingine ndio kavaa vizuri, lakini sura kachakaa kabisa.
Yes.
Maisha kile ambacho Milton alikuwa anasema labda mdada na denta na nini, unajua?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Unajua kuna mdada akitembea mbele yauza nyuma, nyuma yauza mbele, yani ukiangalia number plate ipo sawa, guard kila kitu, rear view, front view, unajua kila kitu kiko sawa.
Naam.
Lakini kuna mdada sasa pale unakutana kwenye hali ya uhalisia, unapata kwamba watu wawili tofauti bana, rafiki zako hataja kupigia story kama hizo.
Hiyo nimepata. Nimepata mpaka jamaa alikuja, alitumia pesa akitoka village. Akikuja inaitwaje?
Anakuja mjini ama
Alikuja mjini. Sasa alinipata. Na mimi naye mtu wa huruma ndio hiyo.
Hapo sasa.
Akakuja kwangu. Akaniambia hii simu yangu haiendi, nimejaribu kupigia huyu mtu alikataa kukuja. Kumbe alikuja akaona ni yule age hawawezi kutana. Unaona? Badala niambie ukweli, hakuniambia ukweli. Sasa mtu mwenye alikuwa amemjua ndo akamwambia huyu jamaa alikuwa tumekaa na yeye hapa, tuko karibu na stage.
Naam.
Akakuja akaniambia tumekaa na yeye na akaniambia hebu nipige hii simu yako nione mwenye atashika. Ananiambia ako hapa karibu. Kuna mtu amenitesa.
Wakati alikuwa anafinya simu ya mwingine akaona shosho. Hata amejiweka unasikia, eh?
Ilibidi amhepe.
Amejifunga na ni mrefu na huyu ni mfupi na ni black.
Ilibidi amhepe.
Ni mshosho mpaka anatembea amechoka kiasi.
Kwa sababu
Lakini sauti, hey, waya.
katengeneza.
Hey, sauti nyororo. Sasa jamaa alitumia pesa wakati alikuwa anamtumia fare akuje.
Akina dada watatumiza.
Sasa pesa yake iliisha.
Aha.
Sasa hapo pia watu wakamchezea pesa yake yenye ilibaki, ile hela yake yenye alibaki nayo alipokonywa kwa stage. Unajua tu mambo ya stage. Alipokonywa. Wakati alipokonywa akashindwa sasa atafanya aje?
Da.
Ikabidi atafute mtu anaweza kumsaidia rudi village. Eh?
Yaani amekuja
Nilimsaidia, nilimwambia unaenda wapi? Naenda sehemu fulani fulani. Nauli itakupeleka huko utatumia pesa ngapi? Hela aina gani? Nikamwambia, akaniambia, nikamwambia okay, chukua hii, fika nyumbani, chukua namba yangu, kuanzia leo we ni rafiki yangu. Alikuwa kijana.
Wajua watu ni vizuri waweze kujua tofauti ya picha za photoshoot za studio na uhalisia wa mtu. Wajua, kwa mfano mimi kama Ahmed, ukija kwenye studio za Medipix Photography,
Yes.
siwezi nikakupiga picha raw, hiyo raw nikakupa ikiwa raw. Lazima nitakutengeneza yani. Nitakupura. Wewe si wajua mambo ya Medipix, wewe wajua.
Najua hiyo maneno juu hata mambo ya harusi. Walipodoa msichana rafiki yangu mpaka bwanake akalia.
Ndio hiyo.
Anasema, vile alifanya ni wewe kweli? Mmeninyang'anya, sio yeye.
Wajua?
Kuanzia hapo nikasema hii dunia watu wanaweza chezea wenzao.
Ndio hiyo. Unajua unapokwenda pale kwenye studio kwanza tutakupiga makeup. Tukishakufanyia makeup, alafu tunakupiga picha, yaani kuna lights ambazo tunaweka.
Na kumbe wanaume pia wanachezewanga. Mimi nilikuwa nafikiria ni wasichana, wanadada peke yao.
Ndio hiyo. Ndio hiyo, ukitaka ukue mweusi tutakufanya mweusi, ukitaka ukue turungi turungi tunakutengeneza pia.
Lakini
Brown pia tunafanya hivyo.
tuseme tu kweli. Tuseme tu kweli kaka, juu vile mimi nawaza sio vile wewe unawaza. Na hii dunia vile inaenda, inaenda speed ile ambayo sisi hatuwezi kukimbilia tuifuate tuende nayo pamoja.
Kabisa. Na tukatoboa.
Umejua tulizaliwa tukapata hii dunia.
Ndio hiyo, hatuwezi kimbizana nayo.
Na wote
Na tutaiacha tu.
tutaiacha. Sasa nilikuwa nasema Mungu akikupatia uhai, uhai tu mzuri na mwili tu na afya tu mzuri, at least we linda. Unaona kama saa hii sijanyoa box, sijaweka kemikali, ndevu nimewacha kiasi, lakini sijapaka
Hujapaka chochote.
vile niliumbwa. Sasa ikinipata kwa uzee ile ya white natoka toka anga hapo, nitashukuru. Lakini si ati nachukua ile ya brown najiwekea na bado sijafika huko.
Utashukuru Mwenyezi Mungu. Unaweza kuweka dai.
Ya nini? Unajua inaweza fika wakati unaulizwa ulizaliwanga hivyo?
Baraka, wajua siku hizi tuko kwenye digital era na hakuna mtu ambaye hapendi muonekano wake uwe mzuri. So unajua kitu ambacho kwa kimombo kinaitwa deception. Unajua deception is a thin line between truth and lies.
Yes.
Unajua naweza kuwa nakwenda kumweleza mtu, unajua Baraka ni mfupi, unajua Baraka ana roho safi, lakini Baraka pia unajua kando ya hilo, unajua Baraka kuna vile ameinherit mke wa mtu bana, na inakuwa ni uongo.
Ni uongo.
Sasa hapo kuna uongo na kuna ukweli. Sasa ndio tunaita deception. So tunaanza na kile ukweli ambayo watu wanajua, so obvious about you, watu wanajua wanakikubali mbio mbio, alafu tunakuja na uongo mwingine tunaweka pale nda.
Ile ya kawaida.
Sasa mtu atasema haito itakuwaje aseme ukweli alafu hapa ndiye adanganye? Hapana. Huyu jamaa aje ndio deception. Sasa kile ambacho kinafanyika mtandaoni ni deception, eh?
Naam. Yes.
Ni deception. Mdada utampata kikweli Mwenyezi Mungu alivyomuumba, labda mzuri tu, lakini akaenda kaongeza uzuri zaidi pale kwenye studio, kapiga picha, kaweka filter za manini, wewe kama jana dume ukafurahia, ukaenda kukutana naye.
Naam. Yes.
Sasa pale ndipo bana, mimi bana, tukikubaliana na kuuliza tukutane wapi? Stage, stendi wapi? Ya magari gani? Magari ya kwenda Busia, magari ya kwenda sijui Kisumu wapi. Mimi sitokuwa wa kwanza kutangulia pale.
Naam.
Ile ukinipigia simu, hizi ndizo tactic ambazo nakupa wewe. Mi sitatangulia kwenda pale. Nitafika maeneo hayo, lakini nitakaa pembeni.
Nikishakaa pembeni ukinipigia simu nakwambia mimi nishafika. Alafu nangoja kwanza nasubiri ufike pale.
Naam.
Alafu ukipiga simu nakwambia mimi mbona sikuoni, mimi nishafika tu. Kama vile mimi nishafika, nataka kuona naongea na nani, yuko wapi? Yuko wapi huyo? Ndio nidhibitishe. Nidhibitishe yule ambaye nilikuwa namuona kwenye picha ni yeye kweli ama sio yeye?
Mtandao ni yeye ama si yeye?
Kutoka miguu mpaka juu, urefu wake na kila kitu.
Mpaka juu. Labda mavazi.
Yeah, alafu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Vile ninavyofanya kazi ya photography pia, vile ninavyo edit picha nyingi, inanipa naweza nikajua hii ni edit tu imepigwa.
Imepigwa. Wewe ni engineer.
So naweza
Wewe ni engineer, ndio nilikuwa nasema mawazo yangu na yako haingiani. Mimi nawaza kivyangu na wewe unawaza kivyangu.
So
Wewe umeona umesema utaenda kabla afike, ujiandae mapema.
Ndio hiyo.
Hizo magari zote zikifika unaona wenye wanashuka.
Najua.
Lakini sasa ule mwenye ajui amefurahia ugeni.
Mgeni anakuja.
Mgeni anakuja. Yaani amejitoa. Amejitoa. Jamaa kuna morali zake zote. Yaani amefurahi moyoni mpaka anaimba tu.
Alafu wajua, haya tuseme okay, mara nyingi unapata mtu ni tofauti. Walituambia bana, ukipata pia mdada hivyo mkimbie kwenye swimming pool. Wewe mueleze tu kwamba mimi nataka nikupe. Mwambie tu mimi naona kuna muda, si twende tukachukue lunch au amua tu kwenda hasara. Nenda pale hotelini, nunua lunch, chakula cha mchana mnakula pamoja kama nini, alafu mnaingia pale kwenye swimming pool. Kwanza mwambie kabisa kuja na swimming costume, unajua.
Kuna siku moja hiyo kitu ilifanyika hapa Ugunja.
Yaani mwanaume kampeleka mdada pale kwenye
Hapa tauni. Lakini alikuwa mwanaume. Umejua aligunduliwa wapi? Akienda kwa hizi mabaa.
Yaani mwanamume mwenyewe kajipamba kama mwanamke.
Alikujia mtu.
Subhanallah.
Ameitwa, amekula pesa zote, amefanyiwa chochote. Unaweza fanyia msichana. Sauti ni moja. Lakini wakati alikuja amejivaa kama mwanamke kweli. Mwishowe waligundua kwamba ni kijana. Alitolewa nguo akipelekwa station. Sasa station unampeleka ameiba nani? Lakini vijana walimpiga. Juu alikuwa amevalisha vitu hapa, akachukua hizi nguo.
Hapo ndipo unasikia asiyefunzwa na wao anafunzwa na ulimwengu. Sasa ulimwengu ulidili naye.
Na sauti yake ilikuwa nyororo sana. Na hiyo ndio Sasa yeye alikuwa kwa biashara, sio mtu mmoja, alikuwa anakula watu wengi.
Yaani ukisikia unajiona ni mdada kabisa. Yeye alikuwa kwa biashara.
Anaenda mpaka taoni Nairobi, mjini, anafanya nini? Sasa alikuja risafu, umejua ukichezesha watu wa mjini utoboe.
Yeye alikuwa kwenye biashara.
Ukirudi nyuma wewe ni masenari bwana.
Wewe ni hatari bwana.
Sasa dakika ya mwisho aligunduliwa. Alichapwa na watu wa nduthi hao bodaboda walimchapa ile mbaya sana.
Yaani wanaume kabisa kajipamba, anaweka matiti makalia katengeneza.
Hapa tu Ugunja. Story iko. Hata ukitaka kupata mwenye alimchapa unaweza pata mmoja wao.
Mtawezi kubali kwamba alichapa mtu.
Amekula wanaume. Anakuambia anajipodoa, amejirembesha, amepaka hii vitu mpaka amevaa.
Sasa hivyo pia walituona naye huyu kwenye mtandao ama walipatana vipi?
Sasa mwenye alimuita si alimwacha. Akishajua hiyo maneno akamwacha, sasa bangaize. Na yeye pia una ile nini usichana wake anajidai sasa, anasema nimeingia mjini, vijana wako hapa, nitapata tena ingine.
Anaingia kwenye bar, anaingia kwenye klabu. Hatari hiyo.
Imefanyika.
Hatari bwana.
Tumeshuhudia tukiona.
Fresh kabisa, naona zimesalia kama dakika ngapi? 3 hivi awamu ya kwanza iweze kuisha.
Naam.
Sasa ndio huyo umeweza kukutana na mdada. Njia moja yawezekana ndio yule ambaye ulikuwa kunamhitajia mkawa pamoja.
Naam.
Yawezekana ikawa ndio sio yule, mambo yakaharibika.
Ikaharibika.
Haya, sasa mshakuwa pamoja. Alafu sasa hapa hivi kuna masuala ya kulipia bills.
Naam.
Hapa wadada watatusaidia kidogo. Wakina dada kwenye comment section hapo hivyo, tafadhali nitaomba mtueleze. Ninaelezwa kwa dunia sasa hivi
Naam.
ni ngumu sana kuweza kumpata mdada ambaye anamdeti mwanamume mmoja. Ima kwa minajili ya yani kwa kazi tofauti tofauti.
Naam.
Na hiyo kwenye awamu ya pili nitakuwa narudi kuweza tuweze kujadiliana na akina dada zetu pia watuambie ukweli uliopo.
Kufafanua. Naam. Yes.
Maana kitueleza kuna mtu akulipia nywele, kuna mtu akulipia kodi, bla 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 hizo.
Wametupanga.
Ndivyo hivyo.
Wametupanga kaka. Hapo wametupanga. Kuna mtu wa mafuta, mtu wa majani ya chai, kuna mtu wa rent.
Aise, bana, kabla tufike hapo hivyo bana, zidi kubonyeza follow button hapo kwenye Facebook, tupe following yako kwako, tupe mfuasi wetu.
Kisha pale kwenye YouTube bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Subscribe na vile vile zidi kucomment, like, share I say, ili DURB Radio izidi kupaa, maanake tunajua si DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.